Bana, taarifa ambayo ina trend kwa sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na bilionea namba 3 duniani Jeff Bezos kuweza kufungua kampuni ya kuzuia vifo. Naambiwa bilionea namba 3 duniani ambaye pia ni mmiliki na mwanzilishi wa kampuni ya Amazon Jeff Bezos, ambaye amekusanya jopo la wataalamu mahiri wa masuala ya afya duniani na kuunda kampuni Alton Labs kwa ajili ya kufanya utafiti wa kuzuia kifo kwa binadamu. Kampuni hiyo pia inajihusisha na tafiti za kuotesha viungo vya mwili, kuondoa maradhi yaliyoshindikana mfano kansa na kupambana na majeraha makubwa. Pia Jeff Bezos anamiliki kampuni ya Blue Origin ambayo ina mpango wa kuunda kituo cha utalii katika anga za mbali ama nje ya dunia. Bana, hiyo nimekusogezea kutoka hapa Sponsor Media, kutoka kwa bilionea Jeff Bezos. Je, wewe ungependa kitu gani kigunduliwe kwa sasa hivi ama kitu gani ni changamoto kubwa kwako na kinaweza kutatuliwa kupitia sayansi? Nyingine ambayo imetrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na Mbosso Khan kuweza kuhit streams milioni 48.3 kwenye mtandao wa Boomplay kupitia albamu yake ya Definition of Love. Definition of Love sasa hivi inataja kuwa moja kati ya albums ambazo zimefanya vizuri na iliyosikilizwa sana kwenye mtandao huo wa Boomplay. Kimataifa zaidi, na ambaye mwigizaji wa tamthilia pendwa zaidi kwa sasa ya Uturuki ya Ertugrul, Ayberk Berkan maarufu kama Ertugrul Bey amefariki akiwa na umri wa miaka 51. Ayberk ambaye amecheza kama Ertugrul Bey kwenye tamthilia ya Ertugrul amekuwa akisumbuliwa na kansa kwa miezi kadhaa. Familia ya mchezaji huyo ilithibitisha kifo chake siku ya Jumatatu, Januari 24 mwaka 2022. Mwigizaji huyo aliwahi kuandika maelezo mafupi kuhusiana na hali yake ya kiafya miezi michache iliyopita kabla ya kifo chake. Wapendwa marafiki, mchakato ambao ulianza na daktari nilienda kumlalamikia kuhusu maumivu ya mgongo umefikia hatua hii leo. Nina saratani ya mapafu na pia imeenea kwenye ini na adrenal glands, amesema Ertugrul Bey. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi mwigizaji huyo wa Ertugrul. Lakini pia story nyingine ambayo imekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kumhusu Teacher Konde, msanii Harmonize kutoka Konde Gang, Konde Music Worldwide. Tunaambiwa kwamba Harmonize bwana amemuomba msanii Ali Kiba aende kutumbuiza kwenye usiku wa kumvisha pete mpenzi wake mpya, huku akitumbuiza wimbo wake mpya wa Utu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameweka clip fupi akisikiliza wimbo wa Utu kisha kuandika ujumbe unaosomeka hivi: Someone tell the legend King Kiba he must sing at my engagement night this dope music. Una maoni gani kuhusiana na kauli ya Harmonize kwenye posti yake hiyo katika mtandao wa Instagram? Lakini story nyingine ambayo ime make headline kinoma noma, nimeona baadhi ya vyombo vya habari imekuwa ikiripoti ni kuhusiana na afisa wa jeshi la polisi mkoani Mtwara, mrakibu msaidizi wa polisi Grayson Mahembe ambaye ni miongoni mwa maafisa 7 wa jeshi hilo waliofunguliwa mashtaka ya mauaji ya mfanyabiashara, ameweza kujinyonga kwa tambara la kudekia akiwa mahabusu ya kituo cha polisi wilaya ya Mtwara. Jeshi la polisi mkoani Mtwara lilimkamata na kuwafikisha mahakamani maafisa wa polisi 7 kwa tuhuma za mauaji ya Musa Hamisi mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Rupoda wilayani Nachingwea mkoani Lindi, alipokuwa akiwadai askari hao zaidi ya shilingi milioni 33 kulingana na taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara ACP Mark Anjera.
Alisema mauaji hayo yalifanyika Januari 5 mwaka 2022 na mwili wa marehemu ulitupwa kitongoji cha Majengo, kijiji cha Hiari, wilaya ya Mtwara. Hizo ndio ambazo tumekukusanyia this week kwenye Zilizokiki, na pia naomba nikujuze tu usisahau kusubscribe on our YouTube channel ili uweze kupata vitu vingi zaidi ambavyo tumekuwa tukivishare pamoja na wewe mpenzi mtazamaji wetu, lakini like yako, kusubscribe pia unaweza kuwa umetusaidia sana.